Eugen_TZ, Facebook, Instagram and YouTube Eugen_TZ. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayokujia ili kupata habari zetu. Asante. Eugen_TZ, all over the town.
Yes, alright. Hii ni Eugen_TZ, mimi naitwa Eugene. Karibu sana kwenye more information and more detail. Na wakati msimu wa kurudiana kwa mastaa wengi ukizidi kupamba moto, penzi la Rayvanny na Fayma limeota mbawa rasmi. Na zilikuwa ni tetesi tu juu kwa juu kuhusiana na kuteketea kwa penzi la Rayvanny na mama watoto wake ambaye ni Fayma. Na juzi tu Fayma alifanya mahojiano na kusema kuwa hajawahi kuachwa na wanaendelea na penzi lao kama kawaida. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameweka chati za mpenzi wake wazi kabisa ambayo alikuwa anachati naye na kumtakia maisha mema mpenzi wake huyo, kwa maana ya bye bye kuonana majaliwa. Na hii imetokea leo hii katika ukurasa wa Instagram, ameposti chati ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako kumtakia maisha mema. Na Rayvanny ameandika, nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakuambia hayatakusaidia. Ninakuheshimu na ninaiheshimu familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you. Still I love my family na kutakia maisha mema. Akaweka emoji 4 za kushukuru, ishara ya kwamba ndo basi tena mapenzi yao yameisha. By the way, bado Fayma hajazungumza chochote katika ukurasa wake wa Instagram na tunaendelea kusubiri, je, yeye atazungumza kipi? Na by the way, kitu kingine ambacho kinahusishwa na issue hii ni kuhusiana na video vixen ambaye ameonekana katika video ya I Love ya Rayvanny. Inasemekana kwamba yeye ndo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa hii kati ya Fayma pamoja na Rayvanny, ijapokuwa video vixen mwenyewe amekanusha na kusema kwamba hawana kitu chochote ambacho nakifanya na Rayvanny zaidi ya kuwa washikaji tu. Hii ni Eugen_TZ, mimi naitwa Eugene. Until next time, bye bye.